Mazungumzo hayo yaliyofanyika Ikulu mjini Zanzibar, ambapo Balozi Puente kwa upande wake ameeleza kuwa kuwepo kwa biashara ya viungo kutoka Zanzibar kwenda nchini humo moja kwa moja kutaiongezea mapato Zanzibar, kwani Brazil inavipenda na inavitumia sana viungo vya Zanzibar, lakini nchi yake imekuwa ikipata usumbufu kwa kuvinunua kupitia nchi nyingine duniani. Balozi Puente ameongeza kuwa hali hiyo huipelekea nchi yake kununua viungo hivyo kwa bei ya juu, ambapo pia kwa upande mwingine Zanzibar imekuwa haipati pato la kutosha kama ambavyo biashara hiyo ingefanywa moja kwa moja baina ya pande mbili hizo bila ya kupitia nchi nyingine ili kuondoa changamoto hiyo iliyopo. Balozi Puente amemhakikishia Dr. Shein kuwa nchi yake iko tayari kuimarisha uhusiano na ushirikiano katika sekta ya biashara na kueleza hatua zitakazochukuliwa katika kuhakikisha jambo hilo linafanyika, ikiwa ni pamoja na kuandaa ziara za kutembeleana kwa viongozi wa sekta hizo, kubadilishana uzoefu na utaalamu, hatua ambayo Dr. Shein ameiunga mkono. Viongozi hao pia katika mazungumzo yao wamesisitiza haja ya kuwepo kwa mashirikiano katika sekta hizo za kiuchumi na kijamii, ambapo Brazil imeahidi kuiunga mkono Zanzibar katika kuimarisha sekta ya afya, kilimo, ufugaji, mafuta na gesi, mafunzo, biashara na sekta nyinginezo. Kuhusu sekta ya afya, balozi huyo wa Brazil amemweleza Dr. Shein kuwa nchi yake ina mpango wa kuanzisha mradi wa maradhi ya mifupa kwa upande wa Tanzania bara, ambapo pia amemwahidi kuwa Zanzibar nayo itaingizwa katika utekelezaji wa mradi huo mwishoni mwa mwaka huu. Kwa upande wake, Dr. Shein amemweleza balozi huyo kuwa miongoni mwa vipaumbele ambavyo vimewekwa na serikali anayoiongoza hivi sasa kwa upande wa sekta ya afya ni kuondoa kabisa ama kupunguza vifo vya kina mama na watoto, na kuongeza kuwa iwapo nchi hiyo itaiunga mkono Zanzibar katika kutoa mafunzo na kubadilishana uzoefu na utaalamu, itakuwa ni jambo la busara na litasaidia katika sekta hiyo. Aidha, Dr. Shein amewakaribisha wawekezaji wa Brazil kuja kuwekeza Zanzibar katika sekta ya utalii, hasa katika ujenzi wa hoteli kubwa za kitalii pamoja na kumbi za mikutano kwa lengo la kuimarisha utalii wa Zanzibar sambamba na sekta ya uwekezaji. Ameongeza kuwa kwa vile Brazil imepiga hatua kubwa katika sekta hiyo, hatua hiyo itasaidia Zanzibar kupanua wigo wa maendeleo. Dr. Shein ameisifu nchi hiyo kwa juhudi zake za kuwatumia wanadiaspora, ambapo hivi sasa nchi hiyo imekuwa mfano wa kuigwa katika utekelezaji wa mipango ya sera zinazohusu diaspora, ambapo yeye mwenyewe akiwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipata fursa ya mwaliko wa kuhudhuria mkutano wa diaspora mwaka 2008 uliofanyika nchini humo. Balozi Puente amemhakikishia Dr. Shein kuwa ataendelea kuitangaza Zanzibar kiutalii nchini mwake. Pamoja na hayo, balozi huyo ameisifu Zanzibar kwa jinsi inavyovutia kiutalii pamoja na kuwa na vivutio na rasilimali nyingi za kitalii zikiwemo fukwe, maeneo ya kihistoria, utamaduni, mila, silka na desturi nzuri za Wazanzibari, sambamba na ukarimu kwa wageni walionao wananchi wa Zanzibar, mambo ambayo yanawavutia wageni kutoka nchi mbalimbali. Sambamba na hayo, Dr. Shein amemweleza balozi huyo haja ya nchi hiyo kufungua ubalozi wake mdogo hapa Zanzibar ili pande hizo mbili zizidi kuimarisha uhusiano na ushirikiano wake kama zilivyofanya baadhi ya nchi nyingine zikiwemo India, China, Misri na nyinginezo ambazo zimeweka ofisi ndogo za kibalozi hapa Zanzibar. Nikiripoti kutoka Ikulu mjini Zanzibar, ni mimi Omar Ahmed Mcheju.